Kiev. Mamlaka za Ukraine zimesema mashambulizi ya makombora ya Urusi yameathiri karibu nusu ya mifumo yake ya nishati, huku viongozi katika mji mkuu wa Kiev wakionya kwamba jiji hilo linaweza kukabiliwa na kuzimwa kabisa kwa gridi ya umeme wakati huu wa msimu wa baridi. Katika miezi 9 ya vita, Urusi imeendesha baadhi ya mashambulizi makubwa zaidi nchini Ukraine na kuilenga miundombinu ya kiraia. Katika hotuba yake jana usiku, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa karibu watu milioni 10 hawana umeme nchini humo. Umoja wa Mataifa unasema uhaba wa umeme na maji nchini Ukraine unatishia kutokea kwa maafa makubwa ya kibinadamu katika msimu huu wa baridi. Washington. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani, rais aliye madarakani atasherehekea miaka 80 ya kuzaliwa kwake. Joe Biden atatimiza umri huo kesho Jumapili, huku akitarajia kuwania muhula wa pili madarakani katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2024. Kufikia sasa ikulu ya White House haijafichua mipango yoyote ya sherehe na badala yake imekuwa ikiendelea na maandalizi ya harusi ya mjukuu wa Biden. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier tayari amempongeza Rais Joe Biden akisisitiza kuwa Ujerumani itasalia kuwa mshirika wa kuaminiwa wa Marekani.